Lakini pia vile vile niwakumbushe tu ya kwamba baada ya mechi hii ni penalty. Alichokitafsiri mwamuzi ni kwamba ni penalty. Wanapata penalty Geita. Wanapata penalty Geita Gold. Hey. Sikiliza penalty hiyo. Dakika ni 65, mwamuzi kaamua kufunika penalty ya kwamba Eric Johora alicheza madhambi. Sikiliza penalty hiyo. Wanaipata Geita Gold. Alichokitafsiri mwamuzi alisema Geita walichezewa madhambi, kwa hiyo ni tuta. Sikiliza penalty hiyo. Sikiliza penalty hiyo baba mzazi. Baba mzazi baba. Mwamuzi anampa kadi manjano Eric Johora. Mwamuzi anamwambia Eric Johora, anamwambia refa, mimi mbona nimesimama hapa? Unanipaje kadi ya njano? Anamwambia Zabona Mayombe atulia. Anaambiwa simama kwenye touch line. Wewe umesimama nyuma kabisa goli. Una maana gani? Amepewa kadi manjano Eric Johora. Zabona Mayombe anahodha anamwambia refa, inakuwaje tena? Mbona unatukanga sumu? Anambia mbona unatukanga sumu? Wanapata mkwaju wa penalty Geita. Hii ni mechi ya kirafiki, uzinduzi wa uwanja wa Bukombe. Sikiliza penalty ya Geita. 1 2 3. Tena kule wamekosa. Imekula besela, imekwenda nje. Wanakosa mkwaju wa penalty Geita. Wanakosa mkwaju wa penalty Geita. Aha, dakika ni 67. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba wangeweza kupata bao. Tunasema imekula sanduku, imekwenda nje. Imekula besela, imekwenda nje, anakosa penalty Geita. Mlinda mlango Eric Johora. Alichokitafsiri mwamuzi ni kwamba Johora alicheza madhambi. Refa akaeka tuta, watu akasema freshi. Watu akasema freshi. Haina noma. Imepigwa tuta, imekula besela. Tunaliita sanduku. Mwamuzi anasema mpira endelee kuchezwa. Unataba mpira kwa uzuri sana kwa kutoa samara na kibira tena kwa David Charles Ruhende. Anajaribu kuondoka na mpira Geita. Mpira tayari umekwisha kwenda nje, lakini mwamuzi anasema hujatoka ule. Chezeni mpira. Unakata mpira kwa uzuri sana kwa Mama Tisa, mpira unakwenda nje. Na inakuwa ni faida kwa upande wa Pamba Jiji. Unaitwa Makeja anasema imladi, anasema imelamba sanduku ikapepea. Haya bada sawa. Sam Moreli mwanangu wa faida. Tena kupata ipasavyo ilikuwa Nairobi. Thousand B Kenya anasema Esera anasema kama dipo anaenda sijapenda. Haya sawa, hakuna shida. Kuna tabari tabira nyuma kabisa kwa dondoka na mpira Pamba. Abdullah Heri Sebo anaangalia cheza na nane. Sogeza mpira katikati riba kwake Zabona Mayombya. Anakwenda mpira Zabona na kwenda Zabona Mayombya anazunguka na mali anawekwa chini Zabona Mayombya. Mwamuzi anasema faida kwenu Pamba Jiji. Unakata na mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa anambia twende Hassan Kibairo Jafari. Anaingiza cross moja ndefu kwa nafasi kwa upande wa Pamba. Inakuwa kuna kutoka kama kwenye deep freezer. Miwa tena kwa baba anaweka mtu chini, mwamuzi anakataa. Mwamuzi anasema mimi sijaiona. Anaambiwa chezeni mpira. Hii mwamuzi hajaiona. Wanaiwai mara tena kwa uzuri sana kwa ajili kugusa ule mpira. Wanaambiwa twende katika teremba anadhibitiwa kwa uzuri kweli kweli. Anajaribu kuondoka na mpira Geita. Twaribu Muhenga, nafasi kwa upande wa Geita sasa. Twaribu anatoa vipasi. Watako! Kama mchumia juani huwa anakula kivulini, basi ndicho ambacho anachokifanya Geita Gold. Dakika ya 70 wanaandika bao la kwanza Geita. Ni kama walizuba zuba hivi, ni kama walizuba zuba hivi Pamba ikapigwa counter attack nzuri kweli kweli. Golikipa Eric Johora akiwa hana hili wala lile, akajikuta na uokoto ule mpira katika kamba. Bao la kwanza Geita wanaandika bao la kwanza.
Ningeshangaa sana. Yaani wao tu wako.